Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na mchungaji wa Simba, naenda kuzungumza naye mambo mengi kwelikweli ya kimichezo yanayohusu klabu ya Simba na timu zinginezo ambazo zinashiriki michezo mbalimbali ndani na nje ya nchi, bila kusahau mashindano ya chani. Mchungaji, habari za muda huu?
Mungu ni mwema sana.
Mambo yanaenda mchungaji?
Namshukuru Mungu.
Mbona kama umekuwa mnyonge sana mchungaji?
Mimi sio mnyonge. Namshukuru Mungu kwa yote.
Mchungaji, umemwona Neo Maema amefunga goli kama la Kopama, mchezaji wa Chelsea, na huyo mchezaji anahusishwa kujiunga na nyinyi Simba dirisha kubwa la usajili.
Sasa anajihusishwa tayari ni Simba Sports Club. Kusubiria chani irudi tu afu aweze kuungana na wenzake.
Mmeshamsajili? Goli lake umeliona mchungaji?
Nimeona bonge la goli, ni bonge la mchezaji.
Eh?
Na ndio mchezaji ambaye mimi niliwaambia siku ile wakati nawakuadisia kikosi cha Simba.
Eh.
Nilikitaja hapa hapa.
Mm.
Nikamwambia atasumbua wengi sana. Sasa unaambia uwezo wa yule bwana, afu uwezo wa Mpanzu, haya na uwezo wa Soa.
Mm. Eh. Eh.
Kwa ni watu ambao watasaidia Simba sana kwenye mechi za kimataifa.
Mm.
Leo kaonyesha kitu kikubwa sana. Na goli angalia yule alifunga, ni goli la akili, goli la kiwango, mtu mwenye uwezo anaweza kufunga goli.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumefurahi watu wa mpira, mtu kama yule kutufungia goli na tukiwa tayari tumemchukua ndani ya Simba Sports Club.
Mm. Mm. Kwa hiyo mchungaji umefurahi.
Sio kidogo, tumefurahi sana.
Umefurahi sana.
Sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye anaweza akakupa kitu muda wote. Mchezaji mkubwa yule. Na yule akija kusaidiana nao waliopo tutafanya vizuri zaidi kwenye usajili, kwenye timu yetu mwaka huu.
Kwa hiyo mchungaji umeshajihakikishia kwamba Neo Maema ni mnyama.
Ni mnyama, no question, yule ni mnyama. Mpaka tunaenda mitamboni yule ni mnyama. Zaidi hapo tumwachie Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji samba ambao walitajwa kwamba wanacheza chani mali ya Simba ni pamoja na huyu Neo Maema.
Sasa huyo husiani. Unaambia kwenye timu ya taifa wachezaji 7. Huyo Neema yeye hajatajwa kabisa huko.
Kwa hiyo wachezaji saba ndani ya timu ya Taifa Stars.
Ya taifa ndio hao kwa wanazungumziwa.
Lakini mbona mchungaji tukihesabu saba hawafiki?
Lakini huyo saba anafika, ukihesabu anafika vizuri.
Ah?
Saba anafika. Alafu ukiangalia mashindano kama haya kwa ujumla ni kwamba kwa timu yetu ya taifa ni kwamba wachezaji wote ambao wamecheza safari hii wamecheza kwa moyo mmoja.
Au nyi eh eh mm mm mm
Na bahati mbaya bahati nzuri wachezaji ambao safari hii wako ndani ya kikosi sio wale tuliowazoea zamani.
mm mm
Wachezaji wengi sana ni wapya. Ndio kitu ambacho wanapiga kelele siku zote kwamba national team ibidi ichague wachezaji wapya wa miaka hii.
eh
Sio mtu kacheza miaka karibu 20, 15 eti yuko national team, hapana.
mm
Wamecheza kitu kizuri sana. Ni wachezaji ambao wamekuja na zana tofauti na akili mpya.
mm mm
Mambo ya kizamani yale tumeachana nayo, timu inafanya vizuri. Hata walivyochukua makocha wote wa ndani, ilikuwa jambo zuri sana.
eh eh
Na hii itapelezesha hata timu za Afrika muda unavyozidi kwenda watakuwa wanachukua makocha kutoka nje.
mm. Maanake hakuna haja tena kuchukua makocha kutoka nje ya Afrika.
Yani tunaonekana kama sisi akili zimefilisika, ila wenzetu ndio wana akili timamu.
Mm
Ukiangalia diploma alionao labda Mgunda au alionao Morocco, ndio diploma ambayo kocha wewe anakuja nayo.
mm mm mm
Kwa hiyo unakuta akija kufundisha ni yale yale tu, sema labda rangi, simuelewa.
mm mm
Kwa hiyo mimi nimefurahi safari chani, makocha karibu wote naona ni wa ndani. Sasa sijajua ni agenda ya CAF au sijajua.
Mwandani.
Sasa unaona wachezaji wote wanaofundisha ni makocha wa ndani.
Mm
Hii itatupa picha hata tunakoelekea kwamba hata AFCON naona makocha atakuwa ndani kwa asilimia kubwa kama mwaka huu timu zinavyofanya vizuri, kwa sababu ukiangalia sasa hivi timu ambazo zikipewa nafasi zimefanya vizuri sana.
mm mm
Mfano kama Tanzania imefanya vizuri sana.
mm.
Tanzania imefanya vizuri sana. Na Tanzania mpaka sasa hivi ishafuzu.
Ina alama 9 sasa na ina mchezo mmoja mkononi.
Ishafuzu kwa hiyo mkononi. Kwa hiyo hii ni alama nzuri kwamba kumbe mashindano yanapopelekwa kwenye timu ambazo viwango vyake ni vya chini, watu wanafanya vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Taifa Stars ikifika mimi robo, mimi sitawadai.
Mm.
Hata kwa mbele sipoenda, sitawadai kwa sababu watakuwa wamejiwekea historia kwa asilimia kubwa.
Mchungaji, weekend ilikuwa ya moto sana. Tuliona draw imepangwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Tumeona Simba mnaenda kucheza Botswana, Gaborone United mnaenda kupambana nao, lakini Young Africans wao wanakwenda Angola kucheza na Wiliete Benguela. Mchungaji wa Simba, hizi timu unazionaje na kwa ukubwa wa Simba na Yanga kwenye mashindano haya? Na hii ni mtoano, mechi mbili ya ugenini na nyumbani, mambo yanakuwa yamemalizika. Mchungaji, una lipi la kuzungumzia kuhusiana na
Mechi za mtu asidanganye, mechi za mtoano ni ngumu tu siku zote. Mechi za mtoano ni ngumu siku zote.
Ni ngumu sana.
Mechi za mtoano mechi za mtoano mtu yote anatolewa.
Mm.
Usije ukajiona ile timu kama ile ya Angola, Yanga ukajiona wamewatoa mpaka ucheze.
Eh. Eh.
Kumbuka mtoano jinsi ulivyo, wewe unaweza ukaenda kule msifungane.
Mm. Mm.
Mwenzako akaja hapa akapata goli.
Mm.
Si moja.
Mm.
Ukija kusawazisha anapita yeye.
Mm.
Umeona mtoano ulivyokuwa na shida. Mtoano inaweza kawa kule Kule ugenini kule ukaenda labda ukashinda goli moja, mwenzako hapa akaja akakufunga goli lingine, nako ni issue.
Mm. Mm. Mm.
Au mkaenda kule mkashangaa mwenzako ugenini, wewe unapata goli naye anapata goli, si umeelewa?
Mm. Mm.
Mkaja hapa msifungane, umeona bwana, automatically mmoja katoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mechi za mtoano ni ngumu sana, mtu asikudanganye tena. Mechi za awali ni ngumu sana.
Mm.
Simuona kama wale Libya Tripoli,
Mm. Al Ahli Tripoli.
ni watu ambao walitolewa wakiwa wana kiwango kizuri sana, walistukizwa tu, lakini timu ilikuwa bora sana.
Mm.
Kwa hiyo mituano ni mibaya zaidi, afadhali ligi, sababu ligi unaweza kujiuliza, ukifika kwenye makundi unajiuliza makundi yakipangwa, lakini mtoano ni mbaya mno.
Afadhali ligi. Mm. Mm. Kwamba lolote linaweza likatokea.
Yaani mistake moja, mistake moja unabaki. Tuliona Simba tuliona na Galaxy, ametoa na Udisongo, kwa mambo kama hayo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi kwa kweli nione mpaka mechi zichezwe. Sasa nikakwambia eti oh, mechi nyepesi.
Lakini kwa namna ambavyo mchungaji umezitizama zile timu historia yake, unaona zina uwezo wa kuziletea shida sana timu za Tanzania.
Bingwa wa nchi hajakuwa mwepesi. Mambo yanabadilika sana.
Mm.
Usione yale wanavyopanga zile renki au wanavyopanga makundi, timu zinaenda kucheza kwa sababu wale wanafanya mchezo.
Mm. Mm.
Wale wanajua kwamba yoyote anaweza katoka akabaki.
Mm.
Unaweza ukawa katika kiwango kizuri zaidi.
Mm.
Lakini mwenzako akapata bahati ya goli.
Mm.
Sio unaelewa? Bahati ya goli hiyo ikaenda kukumaliza kwenye mechi inayofuata. Sisi tumeshuhudia hayo mambo yamesha kututokea, tuna uzoefu.
Mm.
Kwa hiyo mechi mpaka tucheze.
Mpaka mcheze.
Yaani usidharau kabisa. Mbona kama hii mechi ya Yanga na wale ni Waangola ni wagumu sana.
Mm.
Waangola sio pesa kama na watu wanaofikiria. Alafu kumbuka wale wanaongoza ligi ya kwao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Yanga kukutana nao ni shughuli pevu. Simba ikutana nao jamaa kutoka hapo Botswana.
Mm.
Nako ni si timu nyepesi. Ni mabingwa wa nchi.
Mm.
Wanaweza wakaja wakakusumbua hapa ikawa issue ukashangaa tena. Kwa hiyo kocha wa Simba ajipange, asidharau mechi, ajipange, na ni mechi ambayo inahitaji ushindi.
Mm. Mm.
Yeah.
Mchungaji wa Simba, tuliona maneno makali kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii yakizungumzwa na msimamizi wa mchezaji Clement Mzize, akisema kwamba Yanga wana roho mbaya, akitumia neno hilo kwamba Yanga wana roho mbaya, kwa maana ya kumwekea ugumu ugumu Clement Mzize asiweze kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans.
Yule wakala naye yule ana matatizo yao. Kwa sababu gani?
Mm.
Yeye kwani Yanga hawajui? Sasa anawashangaa Yanga.
Yanga kwanza wana nini mchungaji?
Yanga siku zote wanajulikana. Kuingia ndo rahisi, kutoka utoka.
Kuingia?
Tumeona Faisali mpaka mamlaka zimeingilia kati ndo akatoka. Umeona Mayele mpaka yani imekuwa ni shughuli kweli kweli.
Mm.
Yanga ndo ndoa zile za Kristo zile. Ukifunga ndoa umefunga, yani kuvunjika hiyo kwao haipo hiyo.
Hebu rudia tena mchungaji.
Yanga ni kama unavyoona ndoa za Kristo. Ukifunga ndoa umefunga. Ulioa chizi utajua mwenyewe.
Ah?
Ulioa makini, ndio maana nakuuliza mara mbili mbili. Umempenda? Kama hujampenda ugairi mapema uje. Bwana, umeridhika naye?
Eh.
Wanakuuliza.
Eh.
Maana yake kwamba baadaye sio kuanza kulalamika.
Eh.
Kwa hiyo Yanga kama ndoa za Kristo.
Eh.
Ukifunga ndoa imefungwa. Yaani Yanga kumwachia mchezaji yani kama vile wanaona kama akautupu.
Eh.
Sasa tutoka zamani Yanga ndio tabia zao.
Toka zamani.
Yanga kocha mchezaji usimcheze.
Kwa hiyo kauli ya kusema wana roho mbaya mchungaji unaiunga mkono?
Yule dada yani yeye yampiga kelele tu kwani Yanga hawajui. Yaani dada yule yeye kama yeye mgeni.
Eh.
Yaani Yanga wao mchezaji wa kwao kwamba wao ni halali yao.
Ah?
Hata uje na hela hapo mwage wakwambia mjomba hii haendi.
Aendi.
Yanga watu wa ajabu. Ndio maana Yanga hata wachezaji leo uso kwa hesabu.
Mm.
Yanga hawataki mchezaji. Huyu Mzize ataondoka, lakini ataondoka kwa minde kweli kweli.
Kwa vile
Vibaya sana. Na akiondoka tayari Yanga washamchukia.
akiondoka?
Yanga washamchukia mpaka washabiki. Washabiki wa Yanga kiboko. Washabiki kama mimi nawajua bwana.
Ah?
Wana tabia za ajabu sana. Yaani yule akiondoka tayari washamchukia tayari. Hivi kujua washabiki wa Yanga na watu wa matatizo. Mimi silionda taifa naendaga kwenye mechi ya Taifa Star.
Eh. Hebu tuambie mchungaji, tuambie mchungaji.
Mechi za kimataifa tunaendaga.
Mm.
Yaani akifunga alipofunga sio Shabalala.
Eh.
Ha. Yaani unaweza kusema labda yaani Shabalala amekuchezea Yanga siku nyingi.
Wewe.
Na wao wamesema kwamba kusema kwamba Shabalala ni mzee. Leo fast akawa kijana dakika mbili. Wale watu wa ajabu wale wewe. Juzi kafunga Mzize.
Eh. Eh.
Waliposhangilia.
Eh.
Mpaka likama nilimuona pale. Nikamfanyia wewe. Yaani anashangilia utafikiri labda Yanga ndio imeshinda. Wale watu wa ajabu kweli kweli.
Mm.
Na wakikaa jukwani hivyo anahesabu Yanga ni yupi? Yule, yule, yule. Na ukisikia kelele nyingi zinapigwa, unajua Yanga ndio kacheza vizuri.
Eh.
Kwa hiyo ni watu wa ajabu kweli. Siku ile Kapombe alipofunga, roho iliwauma kweli kweli.
Eh.
Ni watu ambao wao hawapendagi ile,
Walikasirika. Lakini ile si timu ya taifa jamani, mchungaji wa Simba.
hujanielewa, wao wanasema timu ya taifa Yanga waangalie hilo.
Eh.
Wale washabiki wa Yanga ni watu wa ajabu kweli kweli.
Mm.
Kwa sababu mimi nawajua wala wanipi tabu. Kwa hiyo swala Mzize kumwachilia Usio ataenda, ataondoka, lakini jasho itakuwa limemtoka.
Mm.
Yanga kutoka sio rahisi, sio rahisi. Yule Aziz Ki mwenyewe ametoka kwa Mbinde.
Kwa Mbinde?
Sasa oza na Yanga. Mayele alitoka kwa shughuli. Yanga Afrika wao kwanza hawaamini kwenye fedha. Unaona?
Wanaamini kwenye nini sasa?
Wao wanaamini mchezaji akiwa kwao ni wa kwao mpaka milele. Ndio wanavyoamini wale watu. Simba hata kama msimu watu wangemtaka Mpanzu, Simba anauza tu. Simba hana shida. Simba mwaka huu katoa mastaa, kamtoa huyu Mkongo yule. Ngoma kaondoka zake, Mavambo kaondoka zake, sio Akajefa kaondoka.
Chamaloni Fondo.
Wala hujaona washabiki wa Simba wakipiga kelele. Fanya hivyo kwa Yanga aone shughuli yake. Oh, Yanga mimi nawafahamu, Yanga ni watu wa ajabu kweli. Kwa hiyo kumwachia Mzize, Mzize ataondoka, lakini atakuwa jasho limemtoka.
Mchungaji wa Simba, kauli ya Ahmed Ally ya kusema kwamba wachezaji wakiwa Simba, kwa maana mchezaji wa Simba anatakiwa kucheza kwa bidii na kujitunza ili anapofikia umri wa kustaafu anaonyesha sehemu ya kwenda kuchota fedha. Hii kauli inamaanisha nini, mchungaji wa Simba?
Sana wachezaji wengi ambao Simba wamewatumia vya kutosha walienda Yanga. Ameona Chama alienda Yanga, huyu Kapombe, nani Shabalala kaenda kule, Kaseja amekwenda kule, Okwi amekwenda kule. Ni wachezaji wengi kushika kustafu wanaenda Yanga siku zote. Ndio maisha yao.
Kwa ndio kuna fedha kule.
Wewe, mchezaji wote akishafika kuchoka tu lazima Yanga amchukue. Yanga nao wana test kwamba da jamaa alikuwa anafaidi, ngoja na mimi nimchukue ni kidogo na mimi nifaidi kidogo. Lakini anakuja kufaidi mtu ambaye tayari kashatumika mno. Hii ndio shida ya Yanga Afrika.
Mchungaji wa Simba, unatuambiaje kuelekea msimu ujao? Tunaona Simba Day inakuja na mchezaji ambaye aliahidiwa na mdhamini wenu ni nani mpaka hivi sasa hajulikani. Labda mchungaji umeshapata za ndani, utujuze na utuambie katika hilo.
Msajili mpaka sasa hivi ushakamilika kwa 90%.
Na yule msajili amesajiliwa. Aliahidiwa na Jairut ameleta.
Wote washasajiliwa. Nusu tu muda wa kutambulisha, watatambulishwa. Hata wale kwenye chani watakuja watatambulishwa. Tutasubiria siku ya Simba Day. Tukajae, tukavaa hizo jezi mpya za Simba. Umeona bwana? Kwa sababu kwa vyote vile Simba atakuwa na jezi nzuri. Kwa picha ilivyoonekana. Ila kwa Yanga tulivyoona jezi zao hizi hata za pre-season. Ni kama jezi zile za zamani zile zilikuwa kama zina msalaba zile. Ndio safari yao wanazo wewe. Yaani ziko kama hapa zina blue, zina ukijani hapa hapo kunjani. Yanga sijui kama atatoa jezi nzuri safari hii. Na wasiwasi. Kwa sababu yule mbunifu sasa hivi si hayupo. Wana mbunifu mwingine. Ila kwa Jeruti sina shaka atatupa jezi nzuri sana. Yeah.
Mchungaji, nikushukuru, nikutakia kila la heri.
Mungu akubariki pia.
Asante.